Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amesema hali ya usalama imezorota katika kaunti hiyo na amemtaka waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i pamoja na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kuhakikisha wale ambao wanatekeleza uhalifu na mauaji wamekamatwa. Cherargei anasema watu 6 wameuawa kwa njia ya kutatanisha katika kipindi cha mwezi mmoja. Ametaka maafisa wanaosimamia kamati ya usalama kwenye kaunti hiyo kuhamishwa kwa madai ya kuzembea kazini.
We demand the Cabinet Secretary, Interior National Coordination, Dr. Fred Matiang'i, the Inspector General of Police, Mr. Hilary Mutyambai, Independent Policing Oversight Authority, County Security Commander and Area Security Personnel to within 48 hours bring the killers of Zakayo Kipkinyor and others to book and have justice served to families of the other victims. Pronto. Further, we call upon the government to compensate the families immediately since they were dependent by their dependents. We also demand a total overhaul of the county and sub-county security team and the review of national government administration officers for complicity. So, ladies and gentlemen, what we have been seeing in Nandi, within 1 month, 6 people have been killed. And as a county which is peaceful as Nandi, this is sad and unfair. The other day you saw rogue police officers kill 3 people in Lessos and injured several. The other day you saw in Tabolwa 2 were killed in unknown circumstances. No one up to date has been prosecuted.
Mtazamaji, tutakuarifu na takwimu za hivi punde kuhusu maambukizi ya virusi vya korona humo nchini katika muda usiokuwa mrefu. Tuelekee madukani kisha tutarudi na mengi zaidi na kusihi uendelee kuwa nasi.